Mkuu wa Wilaya ya Bukoba Moses Machali amelazimika kuitisha mkutano wa dharura na wafanyabiashara wa manispaa ya Bukoba kwa ajili ya kuwapa tahadhari juu ya kile kinachodaiwa kuwa kuna baadhi ya watu wanataka kuchoma moto soko Kuu la Bukoba na masoko mengine.
Serikali kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, tunazo taarifa kwamba kuna maharamia au kuna watu wana mipango ya kutaka kuweza kuleta taharuki kwenye maeneo ya masoko yetu, kutaka kuchoma moto kama ambavyo tunaona kwenye maeneo mengine nchini yanatokea. Sasa mimi nikasema, nikaona ngoja niwaite, niwaambie na niwaelezee wafanya biashara wote, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na mali yake. Imarisheni ulinzi, walinzi ambao wapo mliowaajiri, ambao wanalinda kwenye masoko. Kaeni nao, mzungumze nao ili usalama wa mali zenu uweze kuwa timamu. Kazi ya serikali, ndugu zangu, ni kama baba katika familia. Mzazi huwa haui, si ndio? Si ndio? Mzazi mzuri, uwe ni baba, uwe ni mama kwenye familia, lazima uwe una upendo kwa watoto wako. Lazima uwe una upendo kwa walezi, kwa watoto wote, ndugu jamaa na marafiki. Huyo ndio baba mwema, huyo ndio mama mwema, au ndio mlezi mwema kwa watoto wake. Tumewaita tuwaambie, imarisheni ulinzi, na pale kama mtapata taarifa za watu ambao wanataka kuyafanya haya, tupeni taarifa mapema iwezekanavyo, ili tuwatafute, tuwachukue, tukamalizane nao kwa utaratibu wa kisheria. Jukumu la ulinzi wa raia na mali zao ni jukumu letu sisi sote, tusiwatie polisi peke yao, OCD pamoja na wenzake. Mnanielewa? Wewe unalo jukumu moja. Kama unaona kuna mtu anataka kufanya vitendo vibaya, ukiweza kumkabidhi mdhibiti, sawa sawa. Lakini kama hauwezi, tupeni taarifa, na mkitupa taarifa fulani anataka kufanya nini, hatukutaji kwamba wewe ndio umetupa taarifa kwamba fulani anafanya mambo fulani, ili tumshughulikie huyo anayetaka kufanya vitendo vya kuwatia watu umasikini. Bukoba hatuyataki mambo hayo, si ndio? Lakini kuna wakina mama, wakina baba, wakina kaka, wakina dada, mnafanya biashara za ujasiriamali wa chakula. Wakati mwingine mnaacha mioto kwenye vibanda vyenu, ambapo pengine huo moto inawezekana kama kukitokea joto la kiwango kikubwa linaweza kusababisha moto ukawaka wakati ambao ni usiku, mmeenda kulala. Na waelekeza wafanyabiashara wote kwa umoja wenu, muwe mnakaguana ili kusudi kuhakikisha hakuna moto unaobaki huko. Unaweza kuwaka moto kwenye kibanda kimoja, baadaye kwa sababu watu wamelala, utashika na kwenda kwenye maduka mengine, kwenye vibanda vingine, itakuwa ni